Naam, karibu tena mtazamaji. Katika mtaa wa mabanda wa Mathare katika kaunti ya Nairobi, akina mama wengi wenye watoto walemavu wamelazimika kuacha kazi na ndoto zao za binafsi ili kutoa malezi ya saa 24 kwa watoto hao. Wanakabiliwa pia na unyanyapaa, gharama kubwa za matibabu na mara nyingine kutalakiwa na wanaume wao. Hata hivyo, Nelson Otieno ameamua kubadili simulizi hiyo baada ya kuanzisha kituo cha kutoa malezi kinachotoa huduma za bure za malezi ya mchana, ushauri nasaha na mazoezi ya viungo vya watoto wanaoishi na ulemavu. Levis Msumba anaripoti zaidi.
Katika mitaa ya Mathare, ukimya na mateso vinawazunguka watoto waliozaliwa na ulemavu, wengi wakifichwa, kutelekezwa au kupuuzwa, huku mama zao wakibaki kubeba mzigo wa malezi peke yao.
Majority of the people that we serve in Mathare are not that well informed in regards to people with disability. So it's more like you are an outcast, or it's a taboo, or you did something bad. So psychologically, it affects you as a parent as well.
Kwa Caroline Owiti, maisha yalibadilika alipomzaa mtoto mwenye ugonjwa wa kupooza ubongo, yani cerebral palsy. Gharama za matibabu na malezi zimeendelea kuwa mzigo anaoubeba peke yake baada ya kutalikiana na mumewe.
Stigma naye iko kwa familia na hata kwa majirani. Unaweza pata umeanika manguo zako tu kwa kamba, jirani anaanza kusema ati umechukua ulemavu wa mtoto wako unataka kuweka kwa mtoto wake.
Kwa Edna Chepkorir, changamoto ni sawa anapomlea mtoto mwenye ucheleweshaji wa maendeleo ya kukua, yani delayed milestone.
Unajua chakula ambacho mtoto mwenye ako na shida si chakula kama ya mtoto wa kawaida. Lazima utafute chakula ambayo ni balanced diet, na hiyo yote ni pesa, si rahisi.
Kadri wanawake hawa wanavyopambana na bahari ya maradhi, huzuni na kukata tamaa, mwanga wa matumaini uliibuka. Miaka 12 iliyopita, Nelson Otieno alishuhudia mateso yao na akaamua kuvunja kimya. Kile kilichoanza kama mkutano mdogo wa kijamii kupinga unyanyapaa wa kitamaduni, sasa kimekuwa kituo cha malezi.
We have children who have cerebral palsy here, Down syndrome, delayed milestone, and autism. Majority of the people that we serve come from Mathare, but we have people who come from other places like Dandora.
Kituo hiki sasa kinahudumia takriban watoto 20 kila siku, kikitoa malezi ya mchana bila malipo, mazoezi ya viungo na ushauri nasaha. Kwa Caroline na Edna, kituo cha Mathare Care ni zaidi ya kituo cha malezi ya mchana. Ni hifadhi inayopunguza gharama za huduma, huku kikiwapa tiba, ushauri na msaada wa kihisia.
Mabadiliko nimeona kwa sasa, mtoto anaweza weka shingo vizuri, anaketi, ameimprove kidogo kukula juu appetite yake ilikuwa chini sana.
Our mission and our future goal is to see a community where people with disability are well accepted within our systems.
Licha ya hali ngumu za maisha katika mitaa ya mabanda ya Mathare, matumaini yanang'aa kwa kina mama wenye watoto wanaohitaji mahitaji maalum. Hawapambani tena wakiwa peke yao. Levis Msumba, KTN.